Siku chache mara baada ya meneja wa klabu ya Manchester City Pep Guardiola, Mhispania huyu, kushusha shutuma kwa wachambuzi, wanahabari, lakini pia hata raia wa Uingereza kwamba wanaipendelea zaidi Liverpool na mara zote kuipa nafasi ya ushindi tu, hasa pale ambapo unapokuwa kumetokea upinzani kati yao. Sasa kocha wa klabu ya Liverpool Jurgen Klopp yeye pia ameamua kuvunja ukimya na kufunguka kuhusiana na hicho ambacho amekisema kocha mwenzake. Sasa Jurgen Klopp akizungumza na Sky Sports kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ambao wataucheza dhidi ya Aston Villa, ikiwa ni moja ya sehemu ya kampeni zao ya kujaribu kuwapindua Manchester City ili kuchukua kombe la ligi kuu ya Uingereza. Klopp amesema kuwa ni kweli watu wengi wanatamani Liverpool ichukue kombe la ligi kuu ya Uingereza, lakini anasema sio kwa ukubwa wa kauli ambayo ameitoa Pep Guardiola. Yeye akimaanisha ni asilimia 50 tu tena ya watu ambao wapo katika jiji la Liverpool ndio ambao wanatamani kuiona Liverpool ikichukua kombe. Sasa nikimnukuu bwana Klopp, yeye anasema, mimi kama manager nimekuwa hapa na nina uzoefu na eneo hili. Hakuna ukweli kwamba watu wote wanatusapoti sisi, isipokuwa labda ni asilimia 50 tu ya watu ambao wanatamani tuchukue kombe la ligi kuu kwa msimu huu. Itakumbukwa katika siku ya Jumapili kuingia Jumatatu, Pep Guardiola alionekana akilalamika katika mahojiano na Sky Sports akisema kuwa katika nchi ya Uingereza klabu ya Liverpool ndio ambayo inapendelewa na kila mmoja, akisema sio wanahabari, sio wachambuzi wa michezo, sio raia wa kawaida, sio mashabiki, wanatamani kuwaona Liverpool ndio ambao wanachukua kikombe, akisema kuwa labda pengine kutokana na historia yao ya kimataifa zaidi, kwa maana ya lile kombe la UEFA Champions League na kwingineko. Lakini akawabeza kidogo akisema kwa ligi kuu ya Uingereza hawana maajabu, kwa sababu mpaka sasa katika kipindi cha miaka 30 wamechukua kombe mara moja tu. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki? Weka mtazamo wako hapo. Halafu sisi pia utatufikia kupitia comment ambayo utaiweka hapo chini. Ni vita ya maneno, ni vita ya ubingwa, ni vita ya kila aina, kuhakikisha tu kila mmoja anajiweka pazuri katika kile ambacho amekipanga kwa msimu huu hapa. Lakini mpaka hivi sasa klabu ya Manchester City iko na pointi 3 juu zaidi ya klabu ya Liverpool, na sasa kila mmoja anapambana. Manchester City yeye akipambana kuhakikisha kuwa hizo pointi 3 zinasalia kuwa hivyo hivyo katika mechi 3 ambazo zimesalia, lakini pia Liverpool na yeye akitamani kushinda mechi zote ambazo zimesalia, lakini akimwombea mabaya Manchester City. Ni nani ambaye ataibuka bingwa? Ni nani ambaye ataibuka kinara? Yote kwa yote tunaendelea kufuatilia kwa karibu sana. Yote kwa yote tutaendelea kushuhudia vipute kadri ambavyo vitakuwa vikiputwa. Vikiputwa. Mimi naitwa Harith Jaha.